Huu wingi wa wageni waliopatikana hapa baada ya kuwa wamenunua hisa, ni dhahiri kwamba kampuni hii inawafikia walengwa na inaweza kufanya kazi yake ambayo ndo hiyo. Na ndio maana nikasema tuwapigie makofi wote ambao waliona dhamira ya kuingia katika mradi huu. Baada ya kuwa umewekeza kwenye hisa, sasa unatakiwa kujua zile pesa unazoziwekeza zinaenda kufanya kazi gani kwa lengo la kuunganisha na mnyororo wa thamani katika kilimo. Kampuni inakuja kuwekeza zile fedha kwenye miradi ya kilimo kwa kununua kitu gani ambacho wewe mtu mmoja ingekuwa ni ngumu sana utoke na shilingi 100,000 yako ukanunue mashine ya shilingi milioni 200 kwa ajili ya kwenda kufanya mradi wako kwenye ekari 10 ulizokuwa nazo. Itakuwa sio fikra nzuri. Lakini kama tutaunganisha wakulima wote mlioko hapa takriban 500, tunaweza tukasema kwamba kila mmoja ana uwezo wa kumiliki eka mbili mbili, na kampuni ikatumia nguvu yake sasa ikanunua mashine mbili tatu zenye uwezo mkubwa, na wote wakawa wamehudumiwa na wamelima kisasa na wamepata mavuno mazuri, na hayo mavuno yakawapelekea wao kutengeneza faida, lakini pia kampuni ikatengeneza malighafi ambazo zitaingia kwenye viwanda na baadaye kuzalisha bidhaa ambazo zitauzwa sokoni na kuwafikia watu, na hivyo lengo lilikuwa limetimia. Kwa hiyo ndugu wanajatu, Jatu iko sambamba na kuhakikisha kwamba kilicho kilio cha Watanzania wengi tunaweza tukakitafutia jibu. Wote ni mashuhuda, tumekuwa tukishuhudia wakulima wengi sana wanalima, lakini analima kwa sababu hana kazi nyingine ya kufanya. Unalima kwa sababu huwezi ukalala asubuhi usiende kazini, lakini unalima na utegemei kupata chochote. Wengi wana changamoto mpaka ya kupata chakula, lakini shamba nalo. Kwa hiyo hizi ndio vitu ambavyo vimefanya tukafikiria kwamba kuna haja ya kuestablish kampuni kubwa na tuifanye iwe kampuni ya umma ambayo kampuni hii itaweza kuwafikia watu wengi zaidi na wote, kila mmoja ajihisi kama ni sehemu ya kampuni hiyo. Utakumbuka katika mchakato wetu wa kuuza hisa tulikubaliana kwamba tutaenda kwa watu hata wenye kipato kidogo. Ndio maana tukasema buku tano inafanyaje? Buku tano. Sasa buku tano kutosha maana yake ni nini? Inakupa fursa hata yule ambaye ulifikiri kwamba kumiliki kampuni lazima uwe na mabilioni ya hela, ile sense of ownership inakuingia na kuona kwamba ni kitu rahisi ambacho kila mtu anaweza akakifanya. Ndio lililokuwa lengo letu, na tunashukuru Mungu ametuunga mkono leo imefikia hapa. Katika ajenda ambazo tutaenda kuzizungumzia kuna ajenda ya mrejesho wa kilimo ya mwaka 2020-2021, lakini pia kuna mwenendo wa hisa za Jatu PLC na mwisho tutatambulisha miradi mipya ya Jatu PLC. Kwa kuwa jana tulikuwa na kikao pale Dar es Salaam na tuliweza kuzungumzia mambo yote haya, naamini wengi mlishaanza kupata dokezo ni nini tunachoenda kuzungumza, lakini nianze kwa hii ya pili ambayo ni mwenendo wa hisa za Jatu PLC. Jatu, bado tumechoka jamani. Jatu
Jenga afya, tokomeza Umaskini.
Itakumbukwa kwamba kampuni ya Jatu ilianzishwa tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2016. Lakini kuanzishwa kwa kampuni ya Jatu haikutokea siku moja. Kabla ya hapo tulishaanza utaratibu wa kutafuta jibu la namna gani tunaweza kudili na changamoto za Kitanzania tangu mwaka 2015 tukiwa na shirika ambalo lilikuwa ni NGO. Sasa ilipofika 2015 tulikuwa takriban na wanachama wasiopungua 200 kwenye hiyo shirika. Tukaona kwamba kuna haja ya kuhamisha kutoka kwenye mfumo wa shirika na kuwapeleka kwenye mfumo wa kampuni, na hiyo kampuni iwe kampuni ambayo itakuwa ya kila mmoja wao, kwa wote hao waliokuwepo na atakayekuja. Ndio maana ya kuanzisha kampuni ya Public Limited Company, kwa sababu hakukuwa na sababu ya kuanzisha kampuni ambayo ni ya binafsi wakati tunao watu wengi ambao na wote wamechangia ukuaji wa hii kampuni. Kwa mwaka 2016 tulisajili kampuni kwa malengo ya kwamba tutakuwa na mchakato wa kuenda katika soko la hisa na kuuza hisa nyingi zaidi ili kuwapa watu wengi umiliki, lakini pia kutengeneza mtaji ambao utakuwa ni foundation kwa ajili ya kampuni kuweza kutengeneza miradi mbalimbali kwa faida ya hao watu. Sasa mwaka 2017, 18, 19 ulikuwa ni mchakato wa kufanyika kwa ajili ya kuqualify, yani kukidhi vigezo vya kuweza kuingia kwenye soko la hisa. Kidogo ni mchakato ambao unahitaji muda, unahitaji umakini wa hali ya juu, lakini pia unafanyiwa uchunguzi yakinifu mkubwa sana. Unaposikia kampuni kuwa ya umma, maana yake ni kwamba umma lazima uifahamu hiyo kampuni ikoje.
ndani nje. Kwa hiyo mfumo wa kuikagua kampuni una mlolongo mrefu sana, kuanzia ngazi ya chini kabisa mpaka ngazi ya juu katika level za kiserikali. Lazima watu wajiridhishe kabla hawajaruhusu Watanzania walio wengi kuweza kuwekeza kwenye kampuni, na baadaye wakaja kupata hasara kutokana na kwamba kampuni hiyo labda haikuwa na misingi iliyokuwa imara. Sasa tumekuwa tukifanya hivyo, lakini tukisuasua katika ukuaji wetu, tunafanya vyote kwa wakati mmoja. Na mwaka jana, mwaka 2020, kwa mara ya kwanza tulifanikiwa kuingiza hisa za Jatu katika soko la hisa, lakini zikiwa ni zile za wale wanachama wa kwanza ambao walipokuwa wanaingia kwenye kampuni, wengine anachangia kiingilio, mwingine atachangia hela kiasi fulani. Kuna wengine nakumbuka ambako walikuwa wanatulipia matukio kama haya, tunafanyia ukumbi, hatuna hela ya ukumbi, lakini mwingine anasema nitachangia 200,000, nitakuja kulipa hisa. Sasa hao ndio wale waliokuwa wanachukuliwa kama wawekezaji wa awali, na mwaka jana mwezi wa 11 wote mlishuhudia kampuni yetu ilipeleka hisa zao sokoni kwa mara ya kwanza. Zilikuwa takriban hisa milioni 2 na kitu ambazo zilikuwa na wawekezaji 1,200. Hizi hisa zilikuwa na thamani ya shilingi 420 kwa kila hisa moja, na lengo ilikuwa ni kwamba kabla hatujaleta hisa zingine sokoni, hebu tuwafanye kwanza wale wanahisa walioingia wa kwanza waingie sokoni, alafu tuendelee na mchakato. Still bado tulikuwa kuna vitu hatujaweka sawa kukamilisha mchakato wenyewe wa kuuza hisa zingine mpya. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba baada ya kuwa tumeorodhesha zile hisa kwa bei ya shilingi 420 kwa ile ile siku tarehe 23 mwezi wa 11, kwa muda ule ule zikaanza kupanda bei, na mpaka tunatoka kwenye jengo lile tulilofanyia kazi, hisa moja ilikuwa imefika shilingi 460. Na mtashuhudia wenyewe kwamba ndani ya miezi mitatu hisa ilipanda kutoka shilingi 420 na kufika bei ya juu zaidi ambayo ilikuwa ni shilingi 3,800. Hii gharama ilikuwa ni kubwa sana kwa Tanzania, hasa wale ambao tulikuwa tunawalenga ili waweze kuwa wawekezaji, na ukizingatia kwamba sababu kubwa ya wewe kununua hisa ni mojawapo ni kufanya upate vigezo vya kushiriki kwenye miradi ya kampuni ambayo ni pamoja na kilimo, uwakala, ubalozi, JATU na nyingine nyingi ambazo zinafanyika kwenye kampuni. Sasa yote hayo huwezi ukafanya kama kwanza hujakidhi kigezo cha kuwa na hisa. Lakini ukiangalia sasa kampuni imeenda sokoni na hisa kwa thamani ya 420, ambapo thamani ile ilikuwa kama shilingi bilioni 1. Ndani ya mwezi miwili mitatu thamani imeshapanda imefika takriban milioni 8, bilioni 8, ambayo hisa moja imepanda na kufika hiyo bei. Tuliona kwamba kuna haja ya kuharakisha mchakato wa kupeleka hisa zingine sokoni ili kupunguza uzito wa watu ambao wangependa kuwekeza, waipate hisa kwa bei nafuu na waweze kununua nyingi kadri wawezavyo, ili hata na wao baadaye ziweze kuwasaidia. Mchakato uliendelea na ilipofika tarehe 1 ya mwezi wa 6 mwaka huu tuliweza kupata nafasi ya kuruhusiwa sasa kupeleka hisa zetu sokoni, na tarehe 31 zile zilizokuwa sokoni zilifungwa kwa muda kusubiri hizi zitakazokuwa zinauzwa kwenye mchakato wa kawaida, ili baadaye zote ziingie sokoni kwa wakati mmoja, kwa sababu huwezi kuuza hisa ya kampuni moja kwa bei mbili tofauti. Kwamba bei ambayo ilikuwa inafanyika ya ofa ya IPO ilikuwa ni shilingi 500, lakini sokoni kwa muda ule hisa moja ilikuwa ni shilingi 1200. Sasa kitaalamu inalazimika kufanya kitu kinaitwa share splitting, kwa maana ya mgawanyo wa zile hisa ili kushusha thamani, lakini kuongeza namba ya hisa. Kwa hiyo kutoka hisa kama tuseme milioni 2 zikaongezeka mara mbili yake, ilikuwa ni 1:2, kwa maana kwamba kila hisa moja sasa itasomeka na hisa ngapi? Mbili. Kwa ndio maana utakuta wengi wenu baada ya kwa tumemaliza mchakato utakapopeleka hisa sokoni, mliokuwa na hisa za awali, kama ulikuwa na hisa 100, sasa hivi tayari una hisa mia ngapi? 200. Kama zilikuwa 1000 zimedouble. Kwa ujumla tuna hisa kama milioni 4 tayari ambazo zilikuwa ziko sokoni. Na sasa tukasema kampuni pia inahitaji kukusanya kiasi cha mtaji kwa ajili ya kutengeneza a pilot project, mradi at least mmoja wenye mfano ambao utaweza kuonesha dira halisi ya kampuni inachotaka kukifanya. Mpaka sasa hivi tutakiri kwamba tayari tunawaambia tuna aina fulani ya kilimo tunataka tufanye, lakini kwa kiasi fulani tu bado hatujafanikisha kutengeneza huo mradi, na mkaenda mkaushuhudia kwa mahalisia na macho yenu, then mkaelewa kwamba ndo aina ya miradi itakayofanyika nchi nzima. Sasa tuliamua kupeleka hisa sokoni kwa maana ya kwamba tutengeneze mtaji wa shilingi bilioni 7 na milioni 500 Ambayo ni bajeti inayoweza kutengeneza mradi wa Kiteto ukawa katika hali ambayo tunaizungumzia. Mradi utakaokuwa ndani yake na mashine za umwagiliaji za kisasa kabisa, mfumo wa center pivot, ambazo ni kutokana na eneo lilivyo linaruhusu umwagiliaji huo kufanyika. Lakini pia kutakuwepo na kiwanda kikubwa cha kuzalisha unga wa mahindi kwa maana ya dona na sembe tani 50 kila siku. Lakini vile vile baadaye kutakuwepo na kiwanda cha kuzalisha mafuta ya alizeti. Na ujue hivi viwanda tunaboresha vile vilivyokuwepo Kibaigwa, tunaua Kibaigwa tunapeleka Kiteto ambapo ni karibu kabisa na mashamba, ili pia kupunguza gharama za usafirishaji kutoka mzigo unapotoa malighafi Kiteto unaipeleka Kibaigwa, kuna gharama unazoziingia, kuna gharama za usafiri wa malighafi, lakini kuna gharama za kodi. Kutoka Kibaigwa kwenda Kiteto unakuwa umevuka wilaya moja kwenda wilaya nyingine. Kwa hiyo kuna zile kodi za halmashauri lazima ulipie. Sasa ukija kuzijumlisha, kwa mfano sasa hivi ni 1500 kwa gunia. Kama una gunia 10,000 utagundua kwamba kuna pesa nyingi ambayo utakuwa inapotea. Lakini kama unalima shambani hapo na una kiwanda hapo na unazalisha kitu kitakachotoka ni unga, kuna gharama nyingi sana utakuwa umepunguza, mkulima atapata faida, kampuni itaongeza faida nyingine kubwa. Kwa tukaona kwamba, na kwa kuwa pia mkakati wa kampuni ni kwamba palipo na shamba pawepo na kiwanda, kwa hiyo ndio sababu ya kusema kwamba tutaenda kuziwekeza katika eneo hilo. Katika bilioni 7 tuliyokuwa tunataka kukusanya kupitia soko la hisa, kiasi kingine pia kitaenda katika miundombinu ya kilimo, kwa maana ya mashine zile za kilimo, kwa maana kuanzia kupanda, kuandaa mashamba, kupanda, palizi mpaka kuvuna. Wakulima wengi hupoteza faida hasa katika sekta ya kipengele cha kuandaa mashamba au palizi, na wengi zaidi kwenye mavuno. Na hata ukiangalia michangano yetu ya gharama, utaona kwenye mavuno gharama ni kubwa sana. Hizi gharama zinakuwa kubwa kwa sababu ya vitendea kazi. Kama vitendea kazi vitakuwepo vya kutosha na vyenye uwezo wa kufanya kazi vizuri, kuna uwezekano mkubwa hizi gharama kushuka hata zaidi ya 50%, na hivyo kuwa imempunguzia mkulima gharama, lakini pia imeongeza tija kwa sababu kuna vitu vingi vinavyokuwa vimeokolewa, ikiwepo ni pamoja na muda, lakini pia na ufanisi. Hivyo basi, katika kufanikisha hilo, kampuni tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka huu iliruhusiwa na mamlaka ya masoko na mitaji, kwa maana ya Capital Market and Security Authority MSA, kwa kushirikiana na soko la hisa ambao ni Dar es Salaam Stock of Exchange DSE, waliipa kibali JATU kuuza hisa zake kwa wanachama au kwa Watanzania na mtu yeyote atakayekuwa huru au atakayehitaji kuwekeza. Mchakato ulikuwa unatakiwa kuchukua siku 45 kuwa umekamilika, na baada ya hapo tuweze kufanya mchakato wa kuzilisti, kuzipeleka zile hisa sokoni na kuziorodhesha, ili kuruhusu mtu mmoja mmoja sasa aidha kuuza au yule ambaye anataka kuongeza au kuzipata aweze kununua kupitia secondary market, kwa maana na soko la upili ambalo ni soko la sokoni. Sasa ninachotaka kuwapa ni taarifa ya mwenendo mzima ulivyoenda kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho. Tuliamua kufanya huduma ambayo tulitaka kuwafikia kwanza waliokuwa wanachama wetu wa awali. Kila mmoja alipigiwa simu na kukumbushwa na kuelezewa umuhimu wa kumiliki hisa, lakini pia wale waliokuwa na nia ya kutaka kushiriki ambao wengi wenu ndio wageni, tuliwahamasisha kupitia njia mbalimbali ikiwemo ni pamoja na kutumia vyombo vya habari, wasanii mbalimbali, matamasha na mikutano ya ndani na ya nje. Hii yote ilipelekea kuwapata wawekezaji ambao takriban wawekezaji 10,000 waliweza kupatikana wapya kabisa katika mfumo wetu wa soko ambao waliweza kununua hisa za JATU PLC. Na kiasi cha hisa kilichoweza kuwa kinatakiwa kuuzwa zilikuwa ni hisa vipande milioni 15, ambapo vipande hivi ukivigawa au ukivizidisha kwa shilingi 500 yenye thamani ya hisa moja, tulikuwa tunategemea kupata shilingi bilioni 7 na milioni 500. Na katika kuandaa waraka wa matarajio kwa maana ya prospectus, unapotaka kuuza hisa hichi, huu ndo waraka muhimu sana ambao kila mwekezaji anapaswa kuwa nao, yule aliyenunua, na hata kama ulinunua bila kuupata, basi waraka huu ni muhimu sana upate, na sasa hivi unapatikana hata kwa soft copy, kwa maana ya kupitia simu yako unaweza ukaipata. Huu ndio unaompa dira mwekezaji kujua kwamba atafanyaje. Sasa mle ndani kuna kipengele tuliomba kwamba kama ikitokea zile hisa watu wamejitokeza wamenunua wengi, basi angalau nusu yake tunaweza tukaichukua na kuiwekeza katika miradi yetu, kwa sababu sisi bado tuna uhitaji mkubwa sana wa fedha kwa ajili ya kuboresha miradi yetu ambayo ipo maeneo mbalimbali ya Tanzania.
Baada ya kuanza mchakato, takribani hisa milioni 15,526,372 ziliweza kuuzwa kwenye soko la hisa na hivyo kuwa limefikia wastani wa pesa iliyokusanywa ni shilingi bilioni 7,763,186,000, kwa maana ya 186,000. Hii ni sawasawa na uuzaji wa 104% ukilinganisha na 100% iliyokuwa inatafutwa. Kwa kuna ongezeko la 4% katika uuzaji wa hisa za Jatu PLC. Ongezeko hili kwetu limeleta faraja kubwa sana na kutupa imani kwamba kumbe wapo Watanzania wengi ambao walikuwa wanasubiri fursa hii wafikie, na hivyo sisi kufika kwao na wao kutuunga mkono kwa kweli imeonyesha kwamba tunayo kazi kubwa ya kufanya ili kuweza kuwalipa wale ambao wamewekeza, kwa maana kinachohitajika kikubwa hapa na ambacho tumekiuza kwenu ni imani na uaminifu ambao tunatakiwa kulinda na kurejesha pale ambapo mwekezaji atakuwa anauhitaji. Wawekezaji wengi wamewekeza kwa kuiamini Jatu kwamba itafanya vitu hivi ambavyo ni vya matarajio. Wengi wenu kufanya kitu ambacho hujakiona inahitaji imani kubwa sana. Kwa hiyo nipo mbele yenu kuwashukuru na kuwapongeza, lakini pia kuwaahidi kwamba kampuni ambayo mimi naiongoza tumejiandaa na tuko tayari kuhakikisha kwamba kila tulichokiahidi kitafanikiwa na kitaenda hata nje ya matarajio, kwani nyie mbona mlizidisha matarajio yetu, na sisi tutafanya kwa kadri tuwezavyo kuhakikisha kwamba hatuangushi. Sasa ukiangalia ni akina nani waliowekeza kwenye hii kampuni, asilimia zaidi ya 99 ni Watanzania wa ndani, kwa maana wapo wachache tu. Taarifa nilionayo ambayo sio rasmi ni kwamba watu hao waliowekeza ambao sio Watanzania hawazidi watu watano, na uwekezaji wao haufiki hata 1% ya kiasi chote kilichoweza kuuzwa. Maana yake ni nini? Sisi Watanzania wa ndani tunao uwezo wa kumiliki kampuni hii na tayari tumeshaimiliki kwa zaidi ya 99%. Hii kwetu ina maana kubwa sana, kwa sababu unapokuwa kwenye nchi yako tayari unakuwa unajua matatizo na mahitaji ambayo unaweza kufanya kwa ajili ya watu wako. Sasa kama atakuja mtu ambaye sio wa nchi hiyo, yeye pia atakuwa na mahitaji ambayo yeye ni kipaumbele kwa upande wake. Sasa kwa upande wetu sisi, maana yake vipaumbele vyetu tulivyokuwa navyo still bado tunayo nafasi ya kuendelea kuvitekeleza kwa sababu tunaviamini na tunavijua. Jatu
Jenga afya, tokomeza umaskini.
Kwa hiyo hii ndio ripoti ambayo ni mwenendo umetokea. Ripoti hii kimsingi ilitakiwa tarehe 29 ya mwezi wa 7 iwe imeshakamilika na hivyo hisa hizi ziwe zimeorodheshwa kwenye soko la hisa. Lakini kama mnavyojua, mchakato wa soko la hisa hauishii tu kwako wewe kudeposit, kwa maana ya kujaza fomu na kulipa pesa. Kuna mchakato mwingine unatakiwa kufanyika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taarifa zako ziko sahihi, lakini pia zimepelekwa kwenye mamlaka husika. Hapa tuna mtu ambaye anafanya register ambao ni benki ya NMB ndio wana kazi ya kutunza register ya wanahisa wa kampuni yetu ya Jatu, lakini wao pia wana mamlaka ambazo wanaripoti kwa maana ya CMSA na kule DSE na sehemu zingine ambazo taarifa hizi zinahitajika. Sasa sisi tukishafanya pati yetu kwa maana ya sisi Jatu tuliokuwa tunakusanya, lakini pia kwa kushirikiana na mawakala wengine wa soko la hisa kwa maana ya brokers, tunapeleka zile taarifa kwao NMB ambayo ni registrar. Yule akishatengeneza register yake ana isubmit kule anakohusika. Wale akishaipata sasa wanaipeleka kwa ajili ya kuweka kwenye ule mfumo wa electronic ambao unaruhusu mtu kuuza na kununua hisa zake. Tuliomba kuongezewa muda ili kuweza kufanya reconciliation nzuri na ili tusimwache mtu hata mmoja nje. Imefanyika kazi kubwa sana, wengi wenu mtakuwa ni mashahidi. Unajaza fomu lakini baadaye unapigiwa simu mbili tatu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taarifa zako zile ulizojaza zimekuwa sahihi. Kwa kufanya hivyo, tuliomba tuongezewe muda kutoka tarehe 29 hadi tarehe 11, Mungu akipenda, Jumatano ya wiki hii ambayo imeanza sasa. Tunategemea hisa hizi zitakuwa sokoni na tutaweza kuruhusu watu kuuza na kununua. Hiyo itakuwa ni secondary market. Sasa niulize, ni wangapi wako kwenye ukumbi huu ambao bado hawakufanikiwa kupata hisa za Jatu? Tunyoshe mikono juu. Mmoja pale, wa pili hapa mbele. Ambaye mpaka sasa hivi hana hisa za Jatu PLC, ambaye hakufanikiwa kuzinunua, tunyoshe mikono juu. Yes.
Walionazo tunyoshe mikono juu, wa zamani na wa sasa. Asante. Kwa hiyo hawa ambao wanazo kwenye soko la hisa kuna mawili. Kuna aliyenunua kwa ajili ya kwamba anaweza akawa mwekezaji wa kudumu wa kampuni akawekeza kwenye miradi mingine akasubiri gawio la mwisho wa mwaka. Lakini kuna mwingine ananunua for capital gain, kwa maana ya kwamba ana anticipate hizi hisa zikienda sokoni kuna uwezekano mkubwa zikapanda bei, kwa hiyo mimi nitauza nipate faida kutokana na zile hisa. Ndio ule mfano nilikuwa nawatolea kwamba hisa moja ilikuwa 420 ikapanda mpaka 3800. Hivi kuna mtaalamu wa mahesabu hapo atupigie kidogo? Ongezeko la asilimia ngapi? Sasa huo ndio uwekezaji ambao nataka muwe na hiyo, tupate wote hiyo hamasa ya kujua hicho kitu. Kuna kitu tunatakiwa mjue, yani kwamba ukiangalia kwa mfano kwa wenzetu wa nje huko Western Europe na wapi wapi, au hata Wahindi walio huko Tanzania, nenda kwenye ile soko la hisa. Wakati sisi tunaingia DSE kulikuwa na wekezaji takriban 500,000 na kitu. Tumewasogeza sasa hivi wamefika kwenye 600,000. Lakini hao ndio watu peke yao wanaocheza na soko la hisa, kuanzia kwenye hisa za makampuni yote mnayoyaona. Sasa hivi kuna kampuni zaidi ya 28, kuna bondi za serikali zinazotangazwa na vitu vingine mbalimbali vinavyofanyika kwenye mchakato wa soko la hisa. Watu 500,000 tu, sasa hivi tuseme 600,000 ndio wanaomiliki wa uchumi, ambao sasa hivi ni trillion of money. Lakini ukiangalia watu 500,000 kwa population ya Tanzania yenye watu zaidi ya milioni 60 sasa hivi ni asilimia ngapi? Naam? Ni asilimia ngapi? 500,000 kwa milioni, hata tukisema milioni 50 ambao unaweza kuwekeza. Asilimia ngapi? 10 au moja? Asilimia 1. Kwa hiyo asilimia 1 inamiliki kampuni zote unazozijua kubwa Tanzania, ikiwemo Vodacom, ikiwemo TBL, ikiwemo sijui kile ya sigara, ikiwemo mabenki mbalimbali unayoyaona CRDB, NMB na mengine yote. Alafu hizo asilimia 99 zote tulizobaki sisi tuko busy, tunalima, tunafungua migahawa, alafu hela zetu zinaisha kila siku. Ndio nature ya kutransform Jatu, kwamba mimi ukilima na Jatu tayari wewe unajua pia namna ya kuwekeza kwenye financial market. Unaweza ukafika pale umepata shilingi 200,000 ukawekeza shilingi 100,000, hata kama sio kwenye hisa, ukanunua bondi somewhere au ukawekeza kwenye vipande. Hata kule UTT kuna uwekezaji mwingine upo. Hii inakuongezea kitu, lakini kwenye kilimo unaongeza kitu, kwenye ajira yako unaongeza kitu, kwenye biashara yako unaongeza kitu. Mwisho wa mwaka una income zaidi ya moja. Huyo ndiye anaweza akawa mtu ambaye anaweza kusema kwamba hayupo kwenye laini ya umaskini. Lakini kama unategemea kipato kimoja, kuna riski, kuna moja inaweza isikae sawa. Maana yake ni kwamba muda wote una hatari ya kurudi kwenye umaskini ambao ni wa kutupwa. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo kinachofanyika ni nini? Ni kwamba kwenye soko la hisa, secondary market, usisite. Ukiona imepanda na unaona zipo pale unaweza ukauza ukapata faida, nunua, uza. Ukiona imeshuka na una hela yako unaona kwamba unaweza kuwekeza, nunua zile hisa. Hisa ni kupanda na kushuka, hizo ndio hisa nzuri, sawa eh? Na zinapokuwa zimepanda ndio muda wa wewe kuuza, zinapokuwa zimeshuka ndio muda wa wewe kufanyaje? Kununua. Cha msingi ambacho unatakiwa kuwa nacho ni kusoma modo ya biashara ya kampuni husika. Kwa mfano, ni rahisi sana kuelewa kampuni ya Jatu PLC na ukajua kwamba hisa zake ni ngumu kushuka. Zinashukaje? Kwa mfano, hisa zetu, mwekezaji ambaye tunamhitaji kwanza, ili ushiriki miradi mingine yote ikiwemo na Jatu SACCOS kule, lazima kwanza uwe mwanachama wa Jatu PLC na mwenye hisa si chini ya 50. Kuna sheria mpya sasa mtaona kwenye makabrasha mliogawiwa hapo kwa nyuma huku, tumesema ukitaka kulima sasa hivi wastani wa kulima ni uwiano wa 1 kwa 50. Kwa hiyo kila ekari moja ambayo Mtanzania yote atataka kulima na Jatu inamlazimu awe na hisa ngapi? 50. Wengi wenu hapa walinunua hisa 10, hisa 20, hisa 30. Maana yake ni nini? Huyu analazimika kwenda kutafuta hisa zingine wapi? Sokoni, aongezee zifike 50, angalau aanze na hiyo ekari moja. Yule ambaye kabisa alikuwa hajapata taarifa, ambao ni wengi zaidi huko mitaani, wanahitaji hizo hisa ili waweze kuwekeza. Wewe ulinunua hisa za milioni 1, trust me, baada ya miezi 6, mwaka mmoja, utakaporudi mkutano mwingine hapa, utakuwa na mengi ya kusimulia Na nadhani unaweza ukawa chachu ya watu kubadilika na kuona faida. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba sasa tunabadilika kutoka kuangalia tu kwamba nimevuna nini, lakini pia soko linaendaje. Jatu,
Jenga afya, tokomeza umaskini.
na usihitaji kuwa na hela nyingi kuanza hii kazi. Ndio basi tukamwambia bukutano inafanyaje?
Inatosha.
Inatosha. Na hii bukutano inatosha sio kwa ajili ya Jatu tu, hapana. Pale kwenye soko la hisa wameweka sheria minimum hisa za chini kuweza kununua kupitia kwenye mfumo wao wa soko ni hisa ngapi? 10. Sasa wewe unapiga hesabu ya kampuni unataka kununua. Kama ni CRDB kwa mfano, labda hisa yako iko 200 labda na 50 au 300. So unahitaji shilingi 3000. Jatu ilikuwa 500, ndio maana tunasema unahitaji shilingi ngapi? 5000. Ukienda labda TBL labda share labda ni 10,000. Maana yake unahitaji shilingi ngapi? Elfu ngapi? 100,000, si ndio? Kwa hiyo inategemeana na thamani ya kampuni ya kila hisa kwa kampuni husika, alafu na zidisha mara 10. Kwa hiyo unaweza kufanya mchezo ile ambao kila siku unacheza mchezo wako huko nyumbani, nenda nunua hisa zako pale, alafu angalia wiki hii nimenunua hizi, wiki ya pili nimenunua hivi, mwisho wa mwezi nataka niangalie kama nitauza. Unaweza kushangaa unauza unatengeneza hela kubwa zaidi kuliko ulivyowahi kutegemea. Kwa hiyo tusijibane. Kama mnacheza vikoba, chezeni na huku pia, ni rahisi sana. Na kampuni ya Jatu sasa inakuwa chachu kwako kivipi? Sisi tuna wataalamu ndani ambao wana taaluma ya haya mambo. Njoo ofisini kwetu, watakusaidia namna ya kuuza, namna ya kununua na kukuelekeza vitu vingi zaidi ili wewe kuweza kuwa mwekezaji kwenye hili swala. Na ndio maana tukasema hata tukiweka sheria kwamba ili ulime eka moja lazima uwe na hisa 50. Hizo hisa sio za kwetu. Tulichokifanya tu ni kukusaidia wewe kufanya uwekezaji mara mbili. Pale unapovuna mazao yako utauza mazao, lakini pia hisa zako kama zitapanda zitakuwa ziko vizuri kule sokoni. Pia una haki ya kwenda ukaziuza ukaendelea na shughuli zingine. Unaweza ukatumia cheti hicho hicho cha hisa unalima Jatu, lakini at the same time ukaenda benki nyingine ukakopa hela na kujiweka hela dhamana. Tumeelewana jamani? So huu ndio umuhimu wa kuwa kwenye mfumo wa hisa na hasa hisa za kampuni ambayo inakuwa. Sasa utaratibu wa kuuza kwenye soko, na mimi kuna wageni wengi humu, ndio maana najaribu kutoa maelezo mengi kidogo. Hisa, soko la hisa huwa linafunguliwa saa 4 na kufungwa saa 10 kila siku ya kazi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Sasa hivi mlikuwa mnanunua hisa mpaka Jumapili, Jumamosi eh? Sasa msije mkaona tumeenda kule sokoni, unataka uuze Jumamosi, unaambiwa hapana. Soko lile lina utaratibu wake na una utaratibu ambao ni wa kidunia, ni standard ya kidunia. Masoko yote yanafanya hivyo, yanafungwa na kufunguliwa kwa muda ambao wamejiwekea wenyewe. Kwa Tanzania ni saa 4 mpaka saa ngapi? Saa 10. Na kuwa mwepesi wa kufuatilia hata kwenye simu zako. Unaweza ukaingia asubuhi pale ukakuta bei labda shilingi 500, ukaingia kuuza, kumbe mchana ile bei imepanda imefika 550 au 600. Aliyesubiri kuuza muda wa baadaye akapata faida kubwa kuliko aliyeuza mwanzo. Na njia pekee ya kufanya zile hisa zipande, usiuze kwa bei ya chini kama una hasara, kama una haraka, kwa sababu kuna range wanatoa kwamba hisa hii ya kampuni hii leo inaweza ikauzwa kwa bei ya juu sana ni shilingi labda 550, bei ya chini sana ni 450. Sasa wakijitokeza wengi wakaenda kuuza kwa 450, automatically kufikia jioni ikifika level ya namba fulani ambayo ni asilimia 0.5 ya hisa zote zilizoingia zilizouzwa, unaangalia pale jioni hisa imefanyaje? Imeshuka thamani. Lakini wakijitokeza wengi wakanunua kwa ile range ambayo ilikuwa ya juu, maana yake inaonyesha demand ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo hisa inakuwa imepanda nini? Imepanda bei. Na msichanganye kati ya ongezeko la hisa kwenye soko la hisa na maendeleo ya kampuni ndani. Sisi ile haituathiri kwa lolote lile kibiashara. Sana sana inatuathiri katika psychology tu ya uwekezaji. Kwamba mwekezaji mwingine akiona hisa hii imepanda imefika shilingi 2000 kule juu utapiga. Kwa hiyo utakuta kwamba average hapa Jatu sokoni sasa hivi, kwa sababu tukienda sitakuwa takriban kama bilioni 10. Kwa hiyo ukizidisha mara 4 si kama bilioni 40 eh? Hiyo bilioni 40 iko sokoni, mimi ndani bado nina ile shilingi bilioni ngapi? 10. At the same time ukienda kule sokoni ikashuka kutoka 500 ikafika 250, kule itasoma value ya Jatu sasa hivi ni shilingi bilioni 5 kutoka bilioni 10.
Haimaanishi kwamba mimi zile bilioni 10 ndani zenyewe zimepotea, si ndio? Bilioni 10 zangu zipo kwenye miradi zinaendelea. Ripoti yangu inakuja kusomwa mwisho wa mwaka kwenye mkutano wa watu gani? Wanahisa. Pale ndipo tunasoma mapato na matumizi, tunatoa na gawio. Na kwa taarifa tu ni kwamba kwa mwaka wa ulioishia tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2020 tulipaswa kufunga mahesabu na kutoa na kufanya mkutano na wanahisa wa JATU kwa maana ya annual general meeting, ambayo kwa bahati mbaya sana mpaka sasa hivi bado hatujaifanya kutokana na mchakato ulivyokuwa unaendelea wa soko la hisa kuhakikisha kwamba tunapeleka hisa zingine. Kwa baada ya kuwa tumemaliza mchakato wa listing, tutatangaza siku ya kufanya mkutano wa pamoja wa wanahisa wote ambao hapo tutajumuisha waliokuwepo na wageni. Tutatoa gawio kwa msimu wa mwaka 2000 na ngapi? Na 20. Sasa ile gawio aliwahusu mlionunua sasa hivi, msije mkaanza kudai. Inawahusu waliokuwa na hisa kipindi hicho, si ndio? Yes, nyie sasa mnaanza kucount kuanzia huu mwaka. Kwa mwaka utakapoisha tutaangalia, kwa sababu umeingia hii code nani hii nusu ya pili, lazima kwenye mahesabu itakuwa reflected. JATU,
Jenga afya, tokomeza umaskini.
wangapi wamenielewa kwenye hilo swala la hisa? Unajua historia inaonyesha kampuni nyingi zikienda sokoni, aidha kama hakuna ambazo zimefanya vizuri kwa ule muda tu zilizokuwa zimepangiwa. Kwa hiyo hiyo watasema wahusika wenyewe wenye mamlaka, lakini mimi na hakika JATU imeendelea kuvunja rekodi na kuweka taswira ambayo ni nzuri zaidi kwa watu, kwa sababu tumefanikisha katika muda ambao ni sahihi na mfupi sana. JATU
Jenga afya, tokomeza umaskini.
Tofautiana na mazao aina ya alizeti na maharage na mazao mengine ambayo yanaendana na hayo ambayo inaweza karibu muda sawa. Kwa tukasema tuna group katika makundi makuu matatu, na kila kundi tutakuwa tunalipa interval ya miezi 4 katika uwekezaji. Ndani ya hii miezi 4 una nafasi ya kupata matokeo kwanza ya msimu uliopita, ili kusudi kama hayo mazao unataka kuyatumia kwa ajili ya kuuza na kupata faida ili uweze kuwekeza kwenye kazi zingine, basi unakuwa na nafasi ya kukodi na unakuwa ndio muda ambao unaweza kuweka akiba kupitia JATU SACCOS na ukaqualify kwa ajili ya kuingia kwenye mradi. Na huu muda tunaokuwa tunamaliza msimu tayari tunaingia shambani kwa ajili ya kulima hilo zao. Kwa hiyo sasa, kwa ratiba ilivyo, tutaanza na mwezi Juni, Julai, Agosti na Septemba, kwa maana mwezi wa 6, wa 7, wa 8 na wa 9. Huu muda tutakuwa tukidili na mazao ya nafaka ambayo ni mahindi, mpunga, ngano na nyingine zitakazokuja kwenye hii category. Hapa utakuwa na nafasi ya kupata matokeo ya mavuno ambayo haya tutaendelea kuyatoa katika hii miezi kati ya mwezi Juni, Julai, Agosti na Septemba. Tutaonyesha kwamba mavuno yameshatoka, ili mkulima huyu awe amepata nafasi ya kukodi mashamba mengine kwa ajili ya msimu unaofuata. Na huu ujue kwamba mwezi wa 10 ndio muda ambao tunaingia shambani kuandaa mashamba kwa ajili ya haya mazao. Kwa hiyo unakuwa umetoa ile hapo, haikai muda mrefu kwetu, inaingia kufanya nini? Kufanya kazi. Lakini tukishatoka hapo, kuna wakulima watakao kuwa wamekosa hapo au hawana interest kwenye hilo. Na sisi kampuni tutajua kwamba kumbe tunahitaji kuweka nguvu kubwa kwenye kufanya marketing ya kitu fulani. Mwezi wa 10, wa 11, wa 12 na wa kwanza, huo tutakuwa tunajikita katika mazao aina ya maharage, alizeti na nyingine zitakazokuwa na msimu sawa na hizi. Kwa sababu msimu wa maharage na alizeti kupanda kawaida ni mwezi wa pili kwa ile kanda ambayo sisi tunalima kwa sasa hivi. Kwa hiyo mwezi wa pili ukipanda unakuwa na mwezi wa 3, wa 4, wa 5, wa 6. Hii inakuwa ni miezi ambayo unahudumia hayo mazao yako. Kwa mwezi wa 8, wa 9 na wa 10 unaweza ukavitumia kama muda wa mavuno na kutangaza mavuno yako kuanzia mwezi wa 10, tena bila kutumia nguvu kubwa sana, kwa sababu hapa kitu tunachotaka kucontrol pia ni matumizi ya resource tulizokuwa nazo, kwamba tuna resource chache lakini tunataka ziweze kuwa na faida na ziweze kufanya kazi kubwa. Kama tuna trekta na tunaweza kuwa na trekta mbili, hizi trekta zikalima msimu wa hizi kwenye nafaka ukatumika na zikawa zikatumika kwenye upande wa maharage. Sababu huku unapomaliza huku unaanza. Mashine za kuvuna zinazovuna mahindi zinafanana na yaani hiyo mashine inayovuna mahindi inayovuna maharage ni mashine hii moja. Kwa hiyo kama tunataka tuvitoe vyote kwa wakati mmoja, maana yake tutalazimika kuwa na mashine, labda tuseme kama ni sehemu ya mashine moja, tutalazimika kuwa na mashine ngapi? Mbili.
Lakini kama tukifanya separation, tutakuwa na mashine moja itafanya kazi zote. Which means what? Kwamba kama tuna mashine 10, tunaweza sasa tukazitumia kuvuna zao moja kwa haraka zaidi, alafu tukahamia zao jingine tukavuna kwa haraka zaidi na tukamaliza kwa ufanisi. Ndio target ya kuhakikisha kwamba tuna separate ili kuweza kuwa hivyo. Lakini pia kitu kingine, ukija kwenye mazao ya mwezi Machi, mwezi Februari, Machi, Aprili na Mei, hapa kuna msimu mzuri kwa ajili ya haya mazao ya matunda, lakini hili hatutaweza kuliweka kwamba ni priority kwa sababu matunda kama matunda, uvunaji wake nadhani unapoanza kuvuna matunda unaweza ukajikuta kila mwezi tunatangaza mavuno yake. Sababu mwezi huu tutavuna, mwezi wa pili, mwezi unaofuata tutavuna. Si unajua matunda unaweza kuvuna siku moja tu ukamaliza shamba lote. Si tunajua hilo? Yes, sasa yenyewe tutakapofikia huo wakati tutakuwa tuna zile ripoti za kila mwezi, lakini tutakuwa na ripoti ya jumla ambayo zinakuja kutoa assessment ya kwamba katika kipindi hiki tulicho invest msimu huu tumepata kiasi kadhaa. Lakini tayari mkulima atakuwa na taarifa zake za kila mwezi kwamba mwezi huu matunda yaliyovunwa katika miche yangu ni kiasi kadhaa na mapato yake ni kiasi kadhaa na bei zilikuwa hivi. Ile siku ya mwisho inakuwa ni kwa ajili ya kutoa report just for record. Na hapa tuna matunda aina ya machungwa, parachichi na kuna zao jipya tunategemea kuongeza ambao ni maembe na nanasi na matunda mengine yatakuja hapo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa na matunda ambayo yanaweza kutengeneza variety mbalimbali za juice, lakini vile vile na bidhaa zitokanazo na hayo matunda. Na tutatangaza kadri muda utakapofika. Ndio maana hii report nani zinasema utambulisho wa miradi mipya. Sasa kwa kuzingatia hii ratiba, maana yake itakuwezesha pia mkulima ambaye utaweza kufanya kiuchumi. Unaweza ukaweka ratiba zako kwamba kwa mwaka nataka nipate mavuno ya aina ngapi? Tatu. Nataka huu mwezi wa 7, kwa maana mwezi wa 6, wa 7 na wa 8 na wa 9 ninapotangaza matokeo niwe na eka zangu labda 5 au 10 hapa nitavuna. Alafu nataka kwenye haya yanayotangazwa kuanzia mwezi wa 10, wa 11, wa 12, wa kwanza, na penyewe na ekari zangu labda ngapi? 5 au 10. Alafu nasema kwenye miti huku kwingineko ambapo nitakuwa napata hela za muda ambao ni almost in off season, pale wewe ndio unapopata. Hapa nataka niwe labda na ekari moja au eka 2. Kwa hiyo mkulima wetu atakuwa na kipato ambacho ni sustainable kwa mwaka mzima. Anajua kwamba miezi minne nategemea kupata kutoka kwenye mazao fulani, hii inayofuata nitapata sehemu fulani, hii inayofuata nitapata sehemu fulani. Mwisho wa mwaka tunapokutana, unapokuwa umemaliza ile cycle yako, you can have something to say. Tofauti na sasa hivi tunakutana siku moja, nawapa matokeo yote, alafu sasa naanza kuwadai madeni yangu yote, alafu ndio muda unatakiwa ulipe ukodi mashamba. Unafika mwezi wa 10, kwanza bei hazijakaa sawa, unakuja kukuta kwamba investment uliyofanya ni like kama imerudi pale ilipokuwa au haijakufaidisha. Lakini kwa staili hii unaweza tu kutumia investment ya mazao fulani ukafanya investment ya mazao fulani, huku hata ukisubiri bei kufanya vizuri ili kusudi ukapangilia masuala yako ya uwekezaji vizuri. Jatu,
Jenga afya, tokomeza umaskini.
mnanielewa vizuri? Sasa tuje kwenye matokeo ya mavuno ya msimu huu. Kabla ya kutangaza matokeo ya mavuno ya msimu huu, nitasema baadhi ya challenge mbili tatu zilizokutana nazo na kilichokuja kupatikana baadaye. Moja ya changamoto kubwa ambazo kampuni ina face na wakulima wengi Tanzania ni mabadiliko ya hali ya hewa. Si ndio eh? Kuna wakati unategemea mvua ije kidogo inakuja kubwa sana, kuna wakati unategemea mvua ije angalau kiasi fulani unakuta kabisa haipo. Kwa hiyo kuna mafuriko, ukame, wadudu, miundombinu. Kwa miundombinu hapa tunapata shida sana kwa upande ule wa Kilombero ambako kule ni mashamba ya mipunga. Kupata yani kufika shambani, yani pale kuna mawili. Hii ni wahi sana kulima mvua kabla zijawa nyingi ili kuweza kuruhusu mashine kufika mashambani, lakini pia ukishalima sasa huwezi ukapanda bila mvua, sio? Kuna swala la palizi, kuna swala la upigaji dawa. Mashamba yetu tayari yameshakuwa makubwa, huwezi ukaenda kupiga dawa kama wanavyofanya wanaotumia watu wanaoweka mgongoni pamba. Kuna zile boom sprayer kubwa tunazo, natakiwa trekta ifike pale ipige dawa kwa kutumia hiyo. Njia za kutoka hapo ufike, unaweza kukuta umekutana na breakdown 5 na umetumia siku 5 kufika sehemu ya kupita ndani ya masaa 5. Kwa hiyo ni baadhi ya changamoto ambazo tunakumbana nazo, na hizi changamoto zinaathiri pia hata uwekezaji wa mkulima, kuanzia kwenye gharama hata mpaka kwenye mapato, kwa Kwa sababu kama imepigwa gharama ya usafirishaji itakuwa shilingi 30,000, umepata breakdown katikati hapo, umetumia siku mbili badala ya siku moja, ujue kuna gharama zinaongezeka kuanzia kwenye mafuta, kwenye kuwahandle wale watu watakao kuwepo, lakini pia kwenye kuhudumia vile vifaa. So all those are the challenge ambazo tunakutana nazo. Na kingine, unaweza ukakuta umepanda vizuri, yameota vizuri, yako vizuri, mara ghafla unaingia ugonjwa. Kwa mfano kwenye mpunga kuna ugonjwa fulani unaingia ambao unaweza ukashangaa umeenda leo shambani, kesho kesho kutwa ukifika unashangaa shamba limebadilika. Ule mpunga labda ulikuwa ni kijani kizuri kabisa, lakini unakuta rangi imeshabadilika sana. Sasa kuna madawa ambayo lazima uendane na wataalamu walio karibu kuweza kuassess mabadiliko hayo na kuanza kupambana nayo. Na mara nyingi ugonjwa huo unaanza kuanzia sehemu moja kwenda nyingine, yaani sio kama unaingia pap, unaweza kuanzia hapo kaanza kusogea kwenda kwenye mashamba yako. Kwa hiyo lazima utafute mechanism ya kutreat ili kuweza kublock kuweza kuingia kwenye eneo lako. Though hizo ni challenge ambazo hata kama ukitreat la bado itakuathiri kwenye mapato yako. Na mojawapo ya njia pekee ya kupambana na hizi challenge hasa kwenye masuala ya mpunga, ukifanya kilimo cha umwagiliaji ni rahisi sana kutengeneza faida kubwa, kwa sababu hata yale magonjwa yanapokuja, unajua magonjwa mengine yanategemeana na mazao, si ndio? Yaani inatoka kwenye shamba la mtu mwingine kwenda kwenye shamba la, lakini kama unafanya irrigation, maana yake si unakuwa uko mwenyewe. Watu wanaofanya irrigation ni wachache, na control mechanism yake ni rahisi zaidi ukilinganisha na ile ambayo, kwa mfano ukipita kwenye bonde ile la Kilombero tunalolima, ni sawa na hilo ziwa mnaloona hapo, yaani ni mipunga tu unaona. Hata demarcation kugundua kwamba umeishia wapi, yaani lazima uwe mtaalamu ujue kwamba sehemu yangu inaishia hapa, lakini ni uwanda umelala, yote ni mipunga inalimwa kwenye eneo husika. Sasa ugonjwa ukianza kwenye shamba la mtu mmoja ni rahisi kuathiri mashamba yote ya watu wengi waliokuwepo wapi hapo. Kwa hiyo ni moja ya changamoto ambayo tunapambana nazo, lakini tunashukuru Mungu bado mafanikio sio mabaya. Na moja ya changamoto zingine zilizotukuta kwa upande wa hasa wa mahindi huku Kiteto ni kuna sehemu fulani miundombinu maji yalikuwa mengi sana. Kwa hiyo kuna mafuriko yaliweza kuingia na kuathiri baadhi ya maeneo na hivyo kupelekea changamoto au upungufu katika mavuno, kwamba umelima shamba vizuri, sasa unasubiri kwa ajili ya kupanda, si ndio? Kawaida shamba unapotaka kupanda, sasa hivi tunavuna shamba lile linatakiwa ligeuzwe, ukatue, si ndio? Linapumzika, unasubiri mvua ije upige hayo, alafu fanyeje? Pande. Ile mvua inapokuja inahamisha ule udongo wote, inaupeleka sehemu nyingine. Huku ulipokuwa umelima huwezi ukaenda kupiga haro, inabidi tena ulime upya, alafu fanyeje? Upige haro ili uendelee na zoezi. Rutuba inakuwa tayari imeshapata changamoto. Kwa hiyo hii ni moja ya challenge ambazo tulizikuta, lakini moja ya njia ya kuzitatua kwenye hili eneo, sababu ni almost kama ekari 400 na kitu tuliweza kupata changamoto hiyo kwenye upande wa mahindi. Hili eneo ndio eneo lenye mkondo mzuri ambao utatusaidia baadaye, ambao tumeshaanza mchakato wake wa kujenga miundombinu ya kuhifadhi maji kwa ajili ya umwagiliaji. Kwa sasa hivi ni changamoto, lakini hii ni fursa kubwa sana na ndio iliyopelekea sisi tununue shamba katika eneo hili. So mtu atauliza kwa nini sasa mlijua hivyo afu mkalima? Sababu ni kwamba hatukujua kama mvua itakuwa kubwa kiasi hicho. Ukija kwenye swala la ukiangalia hii report, naamini kila mmoja nayo, Angalia hapo kuna mabadiliko ya gharama utakuwa unayaona. Gharama zingine zimesababishwa na mabadiliko ya kawaida ya kiuchumi kama vile gharama za mafuta, lakini vile vile gharama za vyakula, gharama za na gharama kutoka maeneo mengine huko viwandani. Kwa mfano kama unasafirisha mbolea kuitoa labda Dar es Salaam kuipeleka Kiteto, njia ni moja, alafu ile njia inafikika. Lakini kama unatoa pale unapeleka Kilombero, unaweza kukuta kilomita zinafanana, lakini katikati Kilombero hapo kisha toka Mikumi kuitafuta Ifakara, ukitafuta Mbingu, utafute Chita, Mlimba, ambako ndo maeneo yote tunayolima. Nadhani ile barabara mliona hata last time mbunge alikuwa anapiga magoti pale analia, si mlisikia? Mlimsikia ile mbunge wa Kilombero eh? Alikuwa analilia ile barabara. Sasa hivi ndio wanaijenga lami. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ambayo tunapata challenge kubwa sana ya kufikisha vitendea kazi. Lakini njia ambayo inaweza kutumika kutatua hizi changamoto ni kufanya maandalizi mapema na kuhakikisha kwamba vitendea kazi vyote vinafika site kabla wakati wa mvua haijaanza.
Lakini sasa ili hili lifanyike, lazima mkulima kwanza awe ametekeleza wajibu wake. Wajibu wa mkulima ni upi? Wajibu wa mkulima ni kuhakikisha kwamba anapokodi akodi shamba mapema, ahakikishe kwamba ameweka akiba mapema na amesaini mikataba ya kilimo mapema. Hapo ndipo tunakuwa tuna uhakika tuna mkulima fulani, tunatakiwa tufanye maandalizi mapema. Muda mwingine kuchelewa kukodi mashamba inapelekea kupata mashamba ambayo sio sahihi sana, kwa sababu kama mashamba yapo na wewe umechelewa kukodi na wengine wanahitaji kukodi, kuna mtu ataenda kukodi sehemu mbaya na wakati nzuri ipo. Kwa hiyo unakuta tunafanya kama vile tuna compete, tunagombania. Kwa hiyo tunawaasa wakulima wetu waweze kufuata hizi ratiba na kuzitekeleza kwa wakati ili kurahisisha upatikanaji wa hizi gharama, ukwepaji wa hizo gharama. Sasa turudi hapa kwenye mavuno ambayo ni matokeo ya mavuno msimu wa mwaka 2020/21. Ukiangalia kuna zao la mahindi pamoja na mpunga. Kwenye mahindi tumejaribu kuweka uwiano ukilinganisha na msimu uliopita na msimu huu. Actually kwenye mazao yote ukiangalia idadi ya wakulima msimu wa mwaka 2019 2020, mradi wa Kiteto ambao ni wa mahindi tulikuwa na wakulima 71 tu. Lakini ulipofika msimu wa mwaka 2020/21 tulikuwa na wakulima 489 ambapo mabadiliko yake ni sawasawa na wakulima 418 walioongezeka, ambao ni sawa na asilimia 589 ya ongezeko la watu. Huu ni msimu uliopita. Sasa niwaangalie kwa mfano sasa hivi. Ukiangalia humu ndani tuna wakulima kama 10, si ndio? Lakini hebu niambie, kuna mtu ataondoka humu ndani afu asiondoke hata na ekari moja? Kuna mtu ataondoka bila kukodi hata ekari moja akaanza msimu huu? Nani ambaye anaahidi kwamba ataondoka na ekari yake moja? Nyosha mkono juu. Anayesema lazima akodi msimu huu alime angalau ekari moja. Kwa hiyo unaweza kuona kuna watu wapya pia bado watafanyaje? Wataongezeka. Kwa hiyo ukiangalia ukikompea ndivyo ilivyokuwa. Jumla ya ekari zilizokuwa zimelimwa na watu 71 mwaka jana ilikuwa ni ekari 612. Lakini walipofika wawekezaji 489 waliweza kulima ambao ni msimu huu kwa ekari 4594 ambao ni sawasawa na ongezeko la ekari 3982 ambao ni sawasawa na asilimia 651. Kwa hiyo inavyoongezeka watu inaongezeka pia ekari, si ndio? Na JATU inataka nini? JATU inataka waongezeke watu na ziongezeke ekari, kwa sababu kadri wanavyokuwa wakulima wengi ndivyo tunavyoamini kwamba kampuni inawafikia watu wengi na inatimiza ile haja yake ambayo ni dira ya kampuni. Jumla ya mavuno kwa kipimo cha tani mwaka 2019 20 ilikuwa ni tani 1432.08 ambapo mwaka 2020/21 zimekuwa ni tani 9509.58 ambayo ni sawasawa na mabadiliko ya ongezeko la tani 8075.5, ni sawasawa na asilimia 564. Hiyo ni ongezeko la mazao sasa ambayo yamepatikana. Lakini sasa ukirudi kwenye wastani, kwa sababu hapo ni jumla, ukiangalia kampuni sasa hivi tumepata wakulima wengi na tumepata mazao kwa maana ya malighafi nyingi za kutosha. Lakini ukirudi kwenye uwekezaji sasa wa wastani, average hii inakusaidia nini? Tunalima kwa kilimo shirikishi. Kilimo shirikishi ni kwamba wewe unalima eka 2, huyu analima eka 2, yule analima eka 5, yule analima eka 1. Tukisema kwamba tuweke demarcation, ni mpaka kwamba hii ni ya fulani, tunamwekea na kibao, anaitwa labda madam fulani, huyu ni fulani, anaitwa fulani. Inapotokea janga upande mmoja, kama hivyo nilivyosema, ukapita pap, mafuriko yakapita ikakwapua yale mazao ya kule, huku tunaweza tukavuna gunia moja au tuzivune kabisa, lakini upande wa pili kule tukavuna gunia 30 au gunia 25 au gunia 20, upande mwingine tukavuna gunia 22, upande mwingine gunia 10, upande mwingine gunia 30. Baadaye tunakuja tunazijumlisha zote, tunagawia idadi ya ekari zilizolimwa, tunapata wastani. Kila ekari moja sasa hivi sisi kwetu imetoa eka ngapi na ni gunia ngapi? Kwamba gunia za ujazo wa kilo 90 mwaka jana zilikuwa 26, lakini mwaka huu zimekuwa 20 ngapi? 23, ambapo kuna upungufu wa gunia 3 ambao ni sawa na asilimia 12. Na hii kusababisha kwake ndio hizo changamoto ambazo nimezisema hapo.
Lakini sasa ukija kwa upande wa mpunga utaangalia idadi ya wakulima mwaka 2019 2020 ilikuwa ni wakulima 243, wakaongezeka na kufika wakulima 599 katika msimu 2020 21, ambapo ni sawasawa na mabadiliko ya kuongezeka kwa wakulima 356 ambao ni sawasawa na asilimia 147. Mwaka 2000 na katika upande wa ekari zilizokuwa zimelimwa 2016 2020 kulikuwa na ekari 2299, 2020 21 zilikuwa ni ekari 6633 ambao ni sawasawa na mabadiliko ya ongezeko la ekari 4334 na hii ni sawasawa na asilimia 189. Jumla ya mavuno kwa tani mwaka 2016 2020 zilikuwa ni tani 2896.74, ambapo mwaka 2020 21 zimekuwa ni tani 8755.56, ambao sasa na ongezeko la tani 5858.82, ambao ni sawasawa na uwiano wa asilimia 202. Wastani sasa wa gunia kwa wagunia ambazo ni za kilo 60. Hizi kilo 60 sasa watu watasema ni za mpunga au za nini? Sisi tumetengeneza average ambayo inaweza ikatoa mwisho wa siku kilo za mchele. Ukichukua mpunga wa debe hizi zinazokuwa za wastani wa debe 8, 9 mpaka 10, ukija kuzitengeneza ukapata mpunga wake, mara nyingi unakuja kwenye kilo 60 wastani wake. Kwa ukija hapa mwaka 2019 2020 kulikuwa na wastani wa gunia 21, lakini sasa hivi tuna wastani wa gunia 22 ambao ni sawasawa na mabadiliko ya ongezeko la gunia moja ambao kiasilimia ni sawa na asilimia 5. Bwana mpige makofi wakati mmepata nyongeza. Sasa ukirudi hapa kuangalia sasa, tukifanya mchanganuo wa kosti zilizokuwa zimetumika na tuangalie sasa ni nini ambacho mkulima anategemea kukipata. Ushauri wangu ni kwamba mkulima anapaswa sasa kufuatilia gharama za kilimo, lakini pia afuatilie gharama za uwekezaji wake kupitia Jatu SACCOS, na pia afuatilie ni kwa namna gani anaweza kupata mkopo akapunguza gharama za uwekezaji na akaongeza idadi ya ekari ili kukuza faida yake. Ukitazama hapo vizuri utagundua kwamba kwa kadri wakulima wanavyokuwa wanaongezeka na ekari zinaongezeka, kampuni inapata changamoto kubwa ya kuongeza uwekezaji. Bahati nzuri tuliyokuwa nayo ni kwamba mwaka huu tunaenda kupata wawekezaji wengi zaidi, na nimewaambia tayari mkakati wetu ifikapo 2020 na ngapi? 25 kwa tumelima ekari ngapi? 200,000. Kwa hiyo average yetu tunataka tunakimbia na upande huu wawekezaji wanaongezeka, lakini upande huu wanaongezeka idadi ya ekari zinazolimwa na kiwango cha mavuno. Kiwango cha mavuno kinaenda sambamba na ujengwaji wa viwanda na maghala ya kuhifadhi, lakini vile vile na kupanua wigo wa masoko kwa bidhaa zinazouzwa mtaani. Kwa hiyo ndio maana ukija kuangalia sasa hivi tumeweka mfumo sasa ambao unakutaka wewe mkulima wekeza ndio kwenye hisa, hakikisha unafuata vile vigezo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hisa zile ulizokuwa nazo zinakuruhusu kulima ekari ngapi, lakini vile vile kampuni sasa kuhakikisha kwamba kupitia hizi hela ambazo zimekusanya kupitia soko la hisa kuziongezea thamani na kuhakikisha kwamba tunajenga viwanda, lakini vile vile tumeboresha mfumo wetu wa usambazaji wa bidhaa na kuwafikia watu wa kawaida ili kuweza kuzifikisha kwa watu wahusika na kuongeza tija. Lakini vile vile tunajipanga kwa ajili ya kuweza kuhudumia sasa soko la kimataifa baada ya kuwa tutamaliza soko letu la ndani. Jatu
Jenga afya, tokomeza umaskini.
sisi kujua kwamba eneo fulani tuna wanachama kiasi gani na huduma zinamfuata mwanachama. Kwa hiyo tutakachokifanya kuanzia sasa hivi, nadhani mzee wangu utaanza kuona mabadiliko na hizo huduma zitakufikia. Na ukija kwenye upande wa swali lako la kwanza, haya mashamba tunayo na yanapatikana wapi? Kama nilivyowahi kusema awali kwamba sisi tunapokuwa tunatekeleza miradi yetu, kila mradi unakuwa na eneo ambalo unatekelezwa. Na huyu mzee ananipeleka sasa kwenye ajenda yangu ya tatu, nitaongelea kidogo hapo kwamba ukiangalia swala la mpunga, tumesema tunalima wapi?
Kilombero.
Kilombero. Unajua wewe ni Mtanzania na una haki ya kufanya uwekezaji sehemu yoyote ile. Unaweza ukalima Moshi, unaweza ukalima Bukoba, unaweza ukalima Tanga, unaweza ukalima Kilombero, unaweza ukalima sehemu yoyote ile.
Shida ni kwamba nani anayekuunganisha na kukufanyia utafiti katika hilo eneo ambalo unataka kuwekeza na akakufanya ukaridhika kwamba ni sehemu salama ya kuwekeza. Ndio maana tukaja na hii JATU kwamba sisi tutafanya utafiti, tutatafuta maeneo, tutakuwa na maeneo, tutakuletea gharama, utalipia gharama, tutasimamia uvunaji na kila kitu, tutakupa matokeo, utafanya maamuzi yako. Sasa mashamba tunayapataje? JATU haimiliki mashamba wala haina mpango wa kumiliki mashamba. Sera ya kampuni inasema kazi ya JATU ni kusimamia uwekezaji wa mwanachama wake katika kilimo. Sasa JATU inawekeza kwa wataalamu pamoja na vitendea kazi. Mimi ukiniambia nataka kulima eka 10, nitamtuma mtaalamu wangu, tunataka tuwe na ekari kadhaa sehemu fulani. Alafu yeye ataniletea taarifa, ataniambia ili tuweze kulima hizi ekari tunahitaji kuwa na uwekezaji wa matrekta matatu, mashine 2 za kuvuna, mashine moja ya kupiga dawa, mashine 3 za kusomba mizigo na vitu kama hivyo. Mimi ndo naingia gharama hapo. Naingia kwenye mfuko wangu wa uwekezaji wa kampuni, natoa pesa kwa ajili ya kulipia hizo gharama, zinaenda kwa uwekezaji wa mkulima. Lakini mkulima yule anapowekeza, sio kwamba mimi vile vitu nampa bure, hapana. Mimi nachaji gharama kulingana na zilivyo katika soko. Ukiangalia sasa hivi, hebu nenda kwenye mchangano wenu wa gharama hapo. Si mnaona hapo tumeandika hatua za kilimo, eh? Si ndio? Kuna kulima shamba. Gharama kama ilikuwa ni shilingi 30,000, imepanda mpaka kufika shilingi ngapi? 40. Kuna kupiga haro kutoka 30,000 mpaka shilingi ngapi? Kuna kupanda kutoka 30,000 mpaka shilingi ngapi? Kuna palizi kutoka 60,000 mpaka shilingi ngapi? Kuna gharama za kuvuna kutoka 120,000 mpaka ngapi? Kuna usafirishaji wa mavuno kutoka 90,000 mpaka shilingi ngapi? Hivyo nilivyokuwa navitaja, hivyo vinaweza vikafanywa kwa uwekezaji wa kampuni. Nachokifanya mimi nitanunua trekta, nitafanya kazi ya kulima, si ndio? Lakini hiyo trekta sikupi bure kwa sababu nina wanahisa hapo wanahitaji waone kampuni imetengeneza faida. Kwa mimi nikinunua ile trekta nikaipeleka shambani, nitasema kulima ekari moja, kosti za kawaida za haraka haraka kwenye ekari moja nahitaji kuwa na lita 4 ya mafuta, nahitaji kuwa na hela ya operator labda shilingi 5,000, nahitaji kuwa na hela kwa ajili ya dharura shilingi 10,000. Kwa hapo ukiangalia kuna shilingi kama 10,000 na baki kama faida, si ndio? Hii pesa itakuja kurudi kwenye kampuni na ndio inakuja kusoma kwenye mapato na matumizi baadaye. Sasa kampuni inawekeza kwenye hivi vitu, alafu inawekeza kwa wataalamu ambao inawatuma sehemu, inawaambia Kilombero tuna uwezo wa kupata ekari 100,000 tukizitaka. Tunazipata wapi na wapi? Tunazipata kata hii na hii na hii na hii na hii. Mna uhakika zipo? Ndio. Then tunawapa taarifa. Average, wastani wa bei ni shilingi kiasi kadhaa kukodi, kununua ni kiasi kadhaa. Sasa wewe kama unataka kukodi, kodi. Kama unataka kununua, tutatafuta broker ya pamoja, na wanaonunua ndio wanaingia kwenye umwagiliaji. Tunaponunua sisi tunanunua kwa niaba yako, hata vielelezo vya umiliki ni vya kwako, sio vya kampuni. Ikitoka hati ni ya kwako. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo swala la kwamba tunayo mashamba au hatuna ambayo sisi tunayamiliki, lakini tunayo ambayo tuna hakika tunayapata kwa niaba yako na yanapatikana kwa wakulima wenyeji wa eneo husika. Lakini ndio vile vile tukasema tunaleta kitu kinaitwa JATU Talk, programu ambayo inamtaka mtu mwenye wazo akakutanisha na kwenye mtaji. Tunashuku wote ni wenye mitaji mlioko hapa. Wakulima wa kutoka Mara wakasema, mbona sisi tunaona kuna mashamba yako hapo tunaweza tukalima mihogo. Sisi tunataka huu mradi uweze kufanyika mkoa wa Mara. Tunaweka sheria sisi JATU tumesema hatuwezi kuanza mradi mpya kama hatuna uhakika wa ekari 500 ambazo zipo kwa ajili ya wawekezaji wengine watakaotoka nje ya eneo hilo. Sasa wale wakasema ekari 500 hizi zipo, watakodi hao au watanunua. Alafu sasa hizi zinaruhusu mradi kuanza. Kwa hiyo tunakuwa tunatangazia watu tunaweza tukalima mihogo wapi? Mara. Na tunalimaje mihogo? Kuna shamba liko pale la kukodi, ekari moja ni kiasi kadhaa, ni kiasi kadhaa. Ukilipa ile pesa, mimi nitaichukua na kwenda kumlipa mwenye shamba, atatupa shamba kwa makubaliano. Tukivuna msimu wetu umeisha. Kama tunaendelea tutalipa tena, kama tuendelee tutamwacha aendelee na shughuli zake. Na tukiamua kununua tutaenda katika taratibu za kumilikishwa, then tutafanya hiyo miradi. Mradi mkubwa sana ambao ni mradi wa ndizi. Unajua kuna kama alivyosema mzee, kuna sehemu nyingine tunaweza tukafika hatuna uwezo wa kupata mashamba kwa ajili ya watu wengine wa nje, lakini tunao nafasi ya kutoa mazingira ya soko kwa eneo hili. Kwa mfano, eneo la Tarime wanalima ndizi, lakini changamoto ni nini? Soko. Sisi tunachokifanya tunaboresha, tunawaambia tutaleta mtaalamu kupitia haya mashamba yenu, Ataboresha kilimo cha ndizi, then tutajenga kiwanda. Kiwanda kitakuwa kinatengeneza bidhaa zinazotokana na hii ndizi ili kuwapeni soko la uhakika na nyinyi mkaweza kutengeneza nini? Kipato. Kwa hiyo sio kwamba lazima kila sehemu tupate tu shamba liko wazi. Kama kuna sehemu kitu fulani kinafanyika lakini watu wanahitaji msaada, tutafanya ule msaada, tutajenga kiwanda. Kiwanda ni moja ya mradi wetu. Tunaelewana jamani? Na tukimaliza masuala ya kilimo tutaenda mpaka ya uvuvi na ufugaji baadaye. Lakini ajenda yetu ya sasa ni kilimo, na mzee wangu tumepokea mawazo yako, tutakuomba kabla hujaondoka uonane na uongozi kusudi lifanyiwe kazi. Wataalamu wetu watakuja kutembelea, wataangalia hayo uliyoyasema kama yanawezekana, alafu tutashauriana. Kama ilikuwa inafanya na wakulima, lakini mimi ninachojua ilikuwa ni taasisi ambayo inahusika na masuala ya fedha, si ndio? Na mfumo ulivyo ni kwamba serikali ilipofunga sio kwamba inafunga kwa nia mbaya, inafunga kwa nia ya kuwaokoa wale ambao nadhani labda wangeweza kupata shida zaidi, si ndio? Ndio maana tukasema kwamba cha kwanza ambacho kinatakiwa kufanyiwa kazi ni urasimishaji wa mradi wenyewe au huduma. Kampuni ya Jatu mpaka kufikia hapo ilipofikia leo, tunaruhusiwa kuingia kwenye mfumo huu wa kilimo kupitia soko la hisa. Kwa kweli nawaambieni ni kazi ambayo imetuchukua muda mrefu sana kuthibitishia taifa hili kwamba tunao uwezo na nia njema ya kuendesha hii miradi. Tofauti na hapo tusingeweza kuruhusiwa kufika tulipo, tukaenda kuuza hisa sokoni kwa ajili ya kuzipeleka kwenye hiyo miradi. Kwa hiyo wewe kama mtaalamu au kama mwananchi wa kawaida, serikali tayari ishatengeneza mamlaka ambayo inafanya kazi kwa kusimamia wewe na kulinda haki zako. Hizo ndizo mamlaka ambazo muda wote zimekuwa zikitufanyia sisi uchunguzi yakinifu na kutuongoza pale inapobidi ili kuweza kuweka mambo yetu sawa na kuhakikisha kwamba miradi yetu inakuwa ni miradi ambayo ni halali, yenye haki na inayoeleweka na ambayo ni sustainable kwa ajili ya watu wote. Kwa mimi kabisa kama mkurugenzi na mwanzilishi wa Jatu naweza kukuondoa hofu kwamba hichi tunachokifanya ndani yake hakina nia ovu. Hakuna anayejua kesho, si ndio? Lolote linaweza likatokea. Lakini kwa maana ya uwekezaji na dira ya kampuni, mimi nakuhakikishia tunachokifanya kimelenga kumsaidia mtu na hakuna chochote kibaya kitakachotokea kwako kinyume na yale tuliyokuambia kabla ya sisi kukuambia kwamba tunaiona changamoto moja mbili tatu inakuja. Hivyo basi, uwekezaji ambao unataka kufanya kupitia Jatu ni uwekezaji ambao sisi sasa hivi hapo tulipo tunafanya assessment kila baada ya miezi mitatu, lazima tufanye assessment kwenye hizo mamlaka ambazo zimetupa kibali cha kufanya kazi hii, kuonesha ni nini kimefanyika, nini kinatakiwa kifanyike, nini kinaenda. Wale wana wataalamu wanapita, wanafanya auditing, wanafanya nini due diligence kugundua kichi kitu kipo na kinafanyikaje na kina madhara gani. Kama kikitokea watakuwa kwanza kuambieni hata kabla yetu sisi. Lakini pia kwenye masuala ya kwamba utapoteza hela zako, sio rahisi kwa kampuni ambayo imejiimarisha kama hii. Hii ni kampuni yenye asset. Chochote kinapokuwa kinatokea, wa kwanza kuangaliwa waga ni wanahisa. Tunaelewa jamani? Kampuni yoyote inapokuwa imefungwa, wa kwanza au kila kampuni inaweza ikafungwa au ikafikia mwisho wake. Lakini kuna taratibu za kisheria zimeshawekwa ambazo zitakuongoza kupata haki yako. Na ndio maana nikatangulia kusema kwamba moja ya kitu ambacho kinakuwa kinafanyika kwa wakulima, kuna kusaini pia mpaka hiyo mikataba. Lakini kusaini mkataba tu haitoshi kukuhakikishia wewe kwamba uko salama kama hiyo taasisi unayowekeza nayo haina imani ile ambayo inakufanya wewe kufanya hicho kitu. Mimi ningewashauri sana kwenye imani hapa, kufanyeni utafiti wenu kadri mwezavyo kujiridhisha kama hichi ninachokiongea au kukisema ni kitu ambacho tunakitekeleza, alafu fanyeni maamuzi ya kujiunga na kampuni hii ungali una nafasi. Tunaelewana jamani? Yes. Uwekezaji mzuri usitegemee tu pia kuwekeza kwa kutegemea maneno yangu mazuri ninayokushawishi nayo, si ndio eh? Hata unapoenda kuwekeza kwenye soko la hisa wanakuambia tafuta washauri wako wazuri wa kifedha, wa kisheria, wa kufanyia analysis, wakwambie. Hicho ndicho kitu kinafanyika. Tumeandaa ile prospectus waraka wa nanili ile, wataalamu wote hao wameassess, wamepitia, wameangalia. Then mwisho wa siku ndio maana umeona Watanzania walio wengi wamejitokeza, wamenunua hisa na tumeweza kufanikisha huo mradi. Kwa hiyo kimsingi sasa hivi ni waombe tu, ondoeni hofu, mko mikono salama na fanyeni mambo kwa kujiamini na mkijua kwamba hichi ni kitu chenu cha ndani na hakina sababu yoyote ya kuja kuwaletea nia ovu. Kichukulia mfano watu wa mradi wenu wa Tarime. Ule mradi hakuna sehemu hata moja ambapo unamuingiza mkulima gharama yoyote ile ambayo inaenda kwenye kampuni.
Kampuni tunaingia ule mradi tunagharamia zaidi ya shilingi bilioni 5 mpaka utakapokamilika, kuwekeza kwenye kiwanda na kwenye wataalamu na kwenye miundombinu ya kilimo cha mashambani huko. Itahitajika, kuna sehemu zinahitajika maji, kuna sehemu zinahitajika miundombinu. All that amount of money, hakuna pesa hata moja imetoka kwa hao watu. Sisi tulichokifanya tumewaomba tu walio tayari, njooni mfanye moja mtu tunavyoelekeza. Anapokuja kuuza faida ni ya kwake. Ni kwa namna gani unaweza kusema kwamba mimi nitapotea na hela ya mtu hapo, wakati hakuna hela hata moja ambayo mtu ameitoa kuleta kwangu, tofauti na kununua hisa na kuweza kupata kigezo cha kushiriki kwenye miradi ya kilimo. Kwa hiyo mkiasisi vizuri mtagundua kwamba riski iko upande wetu sana kuliko upande wa wakulima. Ndio maana hata unapoenda kulima ekari moja unachangia moja ya tatu badala ya tatu ya tatu. Moja ya tatu kwenye 600,000 ni 200,000 tu unachangia. Kama unataka kulima kwa mfano mahindi, 400,000 inatoka upande wetu huo. Kama mimi nafanya kitu ambacho najua kwamba hichi kitu hakina profit au hakina faida yoyote ile, ni kwa sababu gani mimi niingie riski kubwa hiyo ambayo SACCOS yetu kila baada ya miezi kadhaa inaenda kupeleka ripoti zake BOT na kuangaliwa, alafu namsaidia mtu